Una taarifa gani?
Nimeongea na wazee wa baraza. Wameniambia kuwa sio kitu kikubwa. Lakini usijali, baada ya siku 2 watalimaliza hilo na utatawazwa kuwa mtemi. Lakini kuna kitu kimoja. Inatakiwa utafute mwanamke. Na tena sio mmoja, wawe wawili. Mmoja awe wa nje ya himaya, lakini awe na damu ya kitemi, na mwingine awe wa ndani ya himaya.
Sawa. Na Lemi yuko wapi? Na siku nyingi simuoni hapa nyumbani. Ameenda wapi?
Lemi ametoka kidogo, ameenda kuzungukia himaya.
Sawa.
Himaya yetu ya Sango. Sango, Sango, ye. Kifo cha mtemi. Sango, Sango, ye. Wengine wanalia, ndugu zao wanazikwa wakiwa wazima.
Lemi mdogo wangu, toka baba yetu amefariki hautulii nyumbani, na nilijaribu kumuuliza Malkia, akadai kuwa unatembelea himaya yetu ya Sango. Vipi huko unakotembelea himaya ikoje?
Ndiyo kaka, himaya iko sawa na iko salama pia. Ni vile tu nakuwa sijisikii kushinda hapa nyumbani tangu kifo cha baba yetu kitokee.
Vizuri. Lakini mdogo wangu, kuna kitu nimeambiwa. Ili niweze kutawazwa na kuwa mtemi wa himaya hii ya Sango, ni lazima nipate wake wawili, mmoja ndani ya himaya hii na mwingine nje ya himaya hii.
Oh, ni jambo la heri kaka. Lakini kuhusu hilo jambo la mwanamke wa ndani ya himaya hii, niachie mimi. Nitajitahidi kuzunguka himaya yote ili nikutafutie mwanamke mzuri na anayefaa kuwa malkia.
Vizuri sana mdogo wangu, na na imani utanipatia mke mzuri na anayestahili kuwa malkia wa himaya hii.
Malosa, yani kiufupi hili jambo linazidi kukua sasa. Maana leo nimeongea na mjomba wakiwa na Bi Mwandu, lakini ndio basi kabisa wamezidi kunichanganya. Mara wananiambia mimi ni maji, sijui nimetulia, sijui njia yangu ngolo. Yaani leo sijawaelewa kabisa.
Sasa kama ni hivyo, ni nini kwani wanachokuficha hapo? Kwa nini wasikuambie tu kweli ukajua?
Wewe Kanyele, kwa nini unataka kunikwaza?
Kuna nini Bi Mwandu?
Unataka kunikwaza, unataka kunikwaza tena na tena.
Bado sijakuelewa.
Utanielewa. Wewe na huyu mwenzio. Sitaki mzoeane. Sitaki muwe karibu.
Lakini Bi Mwandu, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Malosa. Ni mwanahimaya mwenzangu.
Wewe, sitaki uzoeane na huyu. Sitaki mzoeane. Urafiki wenu siutaki. Naomba nieleweke kwa hilo.
Sawa.
Kanyele, naomba unielewe.
Unajua kuna vitu vingine mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani wananikosea sasa. Sasa urafiki wangu mimi na wewe unaingilianaje na masuala yao? Malosa, Nini hiki? Au mimi nina mikosi? Kuna wakati mwingine nashindwa kuelewa mimi ni nani, yaani nina nini haswa?
Marosa, unahitajika kwa mwana Mtemi haraka iwezekanavyo.
Kuna shida gani?
Haupaswi kuuliza maswali. Nifuate.
Himaya yetu ya Sango. Sango, Sango, ye. Kifo cha Mtemi.
Ngolo, nimepita hapa nije kukusalimia. Si unajua tena toka kwa amefariki sija kukuona.
Asante Mwaya, karibu, mimi nipo tu.
Ila unaonekana na Kanyele mnapendana.
Wewe? Hamna bana, mimi na Kanyele ni marafiki tu.
Sawa, mimi ngoja niende nikampikie kaka, si unajua tena.
Mbona mapema? Ila usisahau kumsalimia Malosa na umwambie aje anitembelee.
Sawa, mimi naenda.
Acha kuwaza sana, kwa sababu nimeshakutana na mume wako na kila kitu tumekizungumza na yeye kimeisha. Najua hapo unachokiwaza wewe tu hapo ni kuolewa. Tushamaliza kabisa, nishamwambia maana ukifanya hiki na hivi akinisikiza mimi vizuri, mpaka sasa hivi natakiwa ujiandae wewe, muda wote unaolewa. Umeelewa? Hataki kununa. Unakaa unawaza waza, unawaza nini sasa? Eh? Cha kufanya sasa hivi hapa, kaa utulie. Sawa? Kuwa na amani. Muda wote unafanyaje? Unaolewa. Sawa?
Kishosha, karibu.
Asante bana. Asante. Nilikuwa nimekuja hapa nikamwona bana huyu kajinamia sana, ila nikajua kwamba nini anachokiwaza hapa. Ndio nilikuwa namwambia kwamba unajua mimi nimekutana na mume wake na huyu. Nimeongea naye mambo mengi sana. Na mengine sana namuhusu huyu.
Sawa, haina shida.
Ndio hivyo bana. Sasa lakini hapo sasa inatakiwa ni huyu anaweza kujisahau sana huyu. Huyu anaweza kujisahau. Inatakiwa ukumbuke wewe. Na ni anapokuja sasa ni mambo yakakaa vizuri, uniite.
Usijali.
Usiache kuniita sasa.
Wewe tena? Siwezi kuacha kukuita.
Haina shida bana. Unaponiita mambo yanapendeza zaidi bana.
Haya, karibu tupo.
Bana, asante sana. Asante sana. Naondoka.
Haya.
Naondoka. Atulie vizuri.
Haya, sawa.
Haya.
Haya. Na Lolo, kwa nini umejinamia hapo?
Dada, najaribu kuwaza hapa.
Unawaza nini?
Namuwaza Mtinda. Jua atanioa lini? Maana kwenye himaya yetu kuolewa hadi baraka tuwe Mtemi. Na sasa hivi Mtemi amefariki. Sasa nawaza sijui itakuwaje.
Hilo swala nimeshakwambia mdogo wangu, naomba uliache na usiwaze sana. Kuhusu hilo tutalimaliza sisi wenyewe. Unasikia mdogo wangu?
Sawa dada.
Haya, nyanyuka tuingie ndani.
Sango. Sangoe.
Vipi, umempenda?
Hapana. Tuendelee.
Sango.
Sangoe. Huyu binti ni nani?
Anaitwa Ngolo. Kaka yake ni yule aliyemsindikiza Mtemi.
Oh. Nyumbani kwao unapafahamu?
Ndiyo, napafahamu.
Basi sawa, baadaye nahitaji kuongea naye.
Sawa.
Mwana Mtemi, nimezunguka himaya yote, sijafanikisha kumpata yule kijana.
Unasemaje? Hii inawezekanaje? Ina maana umeenda ni nyumbani kwao hujampata?
Ndiyo mwana Mtemi, nimeenda mpaka nyumbani kwao, lakini sijafanikisha kumpata.
Sasa basi, huyo kijana namhitaji kwa sababu baba yake alikuwa ni msaliti wa himaya hii ya Sango, na hivyo basi anahitajika kunyongwa kama baba yake alivyonyongwa. Sasa basi, zunguka himaya hii yote ya Sango, mtafute kila kona, namhitaji sana huyo kijana.
Kama semavyo mwana wa Mtemi.
Sango, Sango ye.
Lole ng'wanisale wane. Kalo kamoyo aha lūlū nalīhaya tūyombe nang'ho. Hene ūkūja dūhū nūkūkwīla aha nayegile no. Ūkūhusu liswala lise lūlū īlakwitola lyajaga kūshila gete, yani ūbebe ūtizūbiza na wasiwasi. Sawa? Nilekelage nene. Īyigolo namanije na nsūmba ng'wichane, nūng'weleza ūkūhusu iswala lyane, ūninha būshauri gīkī naje kūlī mfumu ntale wa himaya īyī, ūyo adūlile kūtwinha īluhusa na kūtwinha lūbango gwa kūbeja familia yise. Kwa hiyo yani aha nalīyega no, ndībona gītī kūmdagūlīja. Īlīhaha lūlū lindīlaga dūhū shasagaga shikolo īsho. Īhaha nanchole aho alī nayombe nang'hwe, ūlū ūnizunīlīja dūhū, ūmo lyashila īliswala lise.
Angu ūbebe ūnene nakūlindīla bebe dūhū.
Yani ūbebe ūtizuwaza gete. Yani haha. Yani fulu kwiheba dūhū ūmunumba īhaha ūlū tūlalusiwe. Ūlīboja ūbaba, natūkūlembaga.
Nakūyega no ūyūbiza gīko.
Nahene lūlū, nene nalīja ūko kūmalīgīja mambo gangī lūlū tūkwibona.
Sawa lūlū.
Himaya yetu ya Sango.
Sango, Sango, ye.
Mbona mchaka mchaka, unaenda wapi?
Mjomba, rafiki yangu amekamatwa na amepelekwa kwenye himaya. Unaweza ukaniambia kuna tatizo gani?
Rafiki yako nani?
Malosa, mtoto wa mzee marehemu Kanundo.
Unamaanisha marehemu Kanundo alikuwa na mtoto wa kiume?
Ndiyo, marehemu Kanundo alikuwa na watoto wawili, wa kiume na wa kike, na Malosa ni mtoto pekee wa kiume wa mzee marehemu Kanundo.
Na kama kweli yule kijana ni mtoto wa marehemu Kanundo, basi hesabu hauna rafiki tena, atakuwa ameuawa.
Unamaanisha nini?
Baba yake ambaye ni marehemu Kanundo alikuwa ni msaliti wa himaya hii ya Sango. Hivyo basi na mtoto wake wa kiume ni lazima anyongwe, maana baba yake alinyongwa kwa sababu ya usaliti. Kijana lazima anyongwe ili mradi tu kuepuka wasaliti wengine kama alivyokuwa marehemu baba yake.
Mjomba, mjomba, katika hili sitokaa kimya na kwenda huko huko kwenye himaya.
Achana nayo hayo mambo, yatakugharimu. Kanyele, usiende, acha kwenda, watakuua.
Sango,
Sango,
mwana wa Mtemi, samahani sana kama nitakuwa nakukosea, lakini Malosa ni rafiki yangu na najua kuwa ni mtoto wa msaliti. Niko hapa kukuomba mwana wa Mtemi, Malosa hana makosa, naomba nimwombee msamaha, msamehe sana. Niko tayari kufanya kitu chochote, niko tayari kufanya kitu chochote mwana wa Mtemi, ili mradi Malosa awe huru.
Utukufu wa Sango, ewe mwana wa Mtemi.
Udumu milele, ewe mganga mkuu wa himaya hii ya Sango.
We kijana, inuka hapo na uondoke. Acha kumpigia kelele mwana wa Mtemi.
Lakini
Sitaki lakini. Naomba ondoke hapo. Toka. Samahani sana ewe mwana wa Mtemi. Nikuombe radhi. Nikuombe samahani sana kwa huyu kijana aliyekuja kukusumbua kwako. Hawa ni vijana na makosa yao ni mengi, utoto bado ni mwingi kichwani. Niombe tu kwa yote aliyeyafanya, msamehe bure, ewe mwana wa Mtemi.
Mganga Kitwilo,
Ndio.
Hivi amepata wapi ujasiri wa kuja hapa mbele yangu na kuanza kuongea maneno ya kashfa kiasi hicho?
Ni kweli, ndiyo maana mimi nimefika hapa kwa heshima zote, ili mradi tu nimwombee msamaha, uweze kumsamehe. Msamehe, msamehe sana.
Sawa, lakini hili nitalifanyia kazi.
Vizuri, niombe ruhusa kutoka kwako niweze kurudi majumbani kwangu.
Sawa. Bundala.
Ndio mwana Mtemi.
Yeye kijana uliniambia hujamkamata. Vipi tena, mbona inakuwa hivi?
Ni kweli mwana mtemi, yule kijana nilimtafuta na nikamkosa. Nadhani hata nilipokuwa nikimtafuta nilikuwa nikiuliza kila mwana himaya. Hivyo basi huenda haonekani. Hivyo basi itakuwa wamehisi mimi nimemkamata na kumleta kwako.
Sasa basi, endelea kumtafuta huyu kijana, namhitaji sana.
Kama semavyo mwana wa mtemi.
Nyamiji dadangu, kuita kote kule ulikuwa unisikii?
Mdogo wangu nilikuwa sijakusikia. Ila umependeza mdogo wangu. Unakula nini?
Dadangu, kuzidi wewe.
Wewe ulivyo nawili mdogo wangu.
Dada, tuachane nayo yote. Na habari mpya. Mwana wa mtemi ameanza kutafuta mke ili awe malkia wa himaya. Dadangu, ulivyo mzuri na kuhisi.
Mdogo wangu acha zako bana. Ila kama bahati ikijitokeza, aku nani akatae sasa? Nakubali.
Aya dadangu, mimi nilikuwa nakusalimia tu, wewe kamsalimie Lole.
Sawa mdogo wangu. Mimi ngoja niondoke, twende basi nyumbani.
Hapana, nitarudi siku nyingine.
Utukufu wa Sango Bi Mwandu, mtabiri wa himaya hii ya Sango.
Udumu milele, binti wa Mtemi. Naona mambo mengi ndani yako, yanahuzunisha, yanasikitisha, mazuri na mabaya pia.
Hata hivyo nilikuwa nakuja kwako. Kuna binti nimemteua kuwa malkia wa himaya hii ya Sango. Anaitwa Ngolo. Vipi? Atamfaa kakaangu?
Mkimtumia vizuri atafaa, na mkimtumia vibaya atakuwa ndo chanzo cha kumwaga damu.
Himaya yetu ya Sango.
Sango, Sango.